Serikali imesema haitofumbia macho wala kuvumilia uwepo wa makundi ndani ya chama cha walimu nchini na kupeleka moja kwa moja kuitazama taarifa hii kiundani zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako, wakati akizungumza kwa niaba ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Philip Mpango, katika mkutano mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania uliofanyika hii leo katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Profesa Ndalichako amesema serikali haitegemei kuona walimu wanafanya mambo yanayokwenda tofauti na maslahi ya umoja wao, hivyo watumie mkutano huo kumaliza tofauti zao.
Nimepewa taarifa kuwa ndani ya Chama cha Walimu Tanzania kuna tatizo kubwa la makundi. Kwenye hili niseme bila kupepesa macho, serikali hatutavumilia hili liendelee. Kwa kuwa walimu ni kioo cha jamii, hatutegemei mfanye mambo ambayo yataenda kinyume na maslahi ya umoja wenu. Kama kuna hoja za msingi, ni vyema hoja hizo ziwasilishwe kwenye ngazi husika na kujadiliwa kama sheria na taratibu za chama zinavyoelekeza. Makundi hayajengi. Makundi yanafanya mshindwe kutetea maslahi ya walimu, na badala yake mnatetea maslahi binafsi. Ninawasisitiza mtumie mkutano huu kurekebisha tofauti zenu. Ni matarajio ya serikali kuwa hatutasikia, narudia, hatutasikia ugomvi wowote ndani ya siku mbili mtakazokuwa hapa Dodoma.
Katika hatua nyingine, Profesa Ndalichako amewataka walimu kuzingatia maadili na kutumia nafasi zao kuzungumza na watoto ili kusaidia kufichua vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo vimekuwa vikiripotiwa.
Aidha, naamini mko shuleni, mnajua na mnafahamiana, na hivyo msikae kimya au kulindana pale tunapoona wenzetu wanashiriki katika vitendo hivi haramu. Tusiwe sehemu ya tatizo. Ni muhimu walimu muwe mstari wa mbele kufichua haya maovu bila woga wala aibu. Watoto wetu wanapaswa kulelewa na jamii nzima, na kwamba kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha kuwa watoto wanakuwa katika mazingira salama. Kupitia mkutano huu wa chama chenu hiki cha walimu, natoa onyo kali kwa walimu wachache wenye tabia hizi mbaya ambazo zinachafua sana sura ya walimu katika jamii.
Awali katika mkutano huo, Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania CWT Japhet Maganga, wakati akisoma risala ya walimu katika mkutano mkuu wa chama hicho, ameshauri serikali kuongeza kasi ya ujenzi wa nyumba za walimu ili uweze kuendana na kasi ya ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2022 kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI zinaonyesha kwamba taifa lina jumla ya walimu 274,191 wa shule za msingi na sekondari, na nyumba za walimu zilizopo ni 59,417 tu, sawa na asilimia 21.6 ya mahitaji. Hii ina maana kwamba jumla ya walimu 215,484 sawa na asilimia 78.4 hawana nyumba.
Pamoja na hayo yote, walimu nchini wameiomba serikali kupitia bajeti ijayo kutoa nyongeza ya mshahara itakayoendana na gharama halisi za maisha. Mariam Matundu, Dodoma TV.
Dodoma TV tunasema asante.